Wapendwa katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Jina langu naitwa Valeriana Simon. Nawakaribisha sana sana katika kipindi hiki cha leo. Leo naomba tujue maana ya maneno manne yafuatayo: waamini, wakleri, watawa na walei. Haya ni maneno ambayo tumekuwa tunayasikia mara nyingi, tumekuwa tunayatumia hapa na pale. Wapo ambao wanaelewa vizuri sana, tunamshukuru Mungu. Lakini tupo ambao tunayachanganya mno, au unavyosikia sasa kama huyajui, kwa hiyo hata maana utaichanganya sana. Basi nimeonelea ni vizuri leo tujue maana ya haya maneno ili tuyatumie kwa usahihi zaidi. Nawakaribisha sana. Tuanze na neno waamini. Waamini ni Wakristo wote waliobatizwa. Hao ndio waamini. Neno la pili ni wakleri. Wengine wanatamka waklero, lakini maana ni moja. Hawa ni waamini ambao wamepewa sakramenti ya daraja takatifu katika kanisa kwa ajili ya Kristo. Yaani daraja la ushemasi, daraja la upadre na daraja la uaskofu. Kwa hiyo hapa tunaposema wakleri tunamaanisha mashemasi, mapadre na maaskofu. Hiyo ndio maana yake. Neno la tatu ni watawa. Maana yake nini? Watawa ni walei au wakleri waliowekwa wakfu kwa Mungu katika kanisa kwa ajili ya wokovu wao na wa dunia. Kuna watawa wa kike ambao tunaita masista na watawa wa kiume ambao tunaita mabruda. Pengine unajiuliza mbona tena huku wakleri wanakujaje kwenye utawa huku? Ndiyo, inawezekana. Kwa hiyo kuna mashirika ambao wanashirika wake wanaanza kuwa watawa kwanza, kisha wale ambao wanasikia wito wa kuendelea zaidi katika daraja takatifu wanaenda kusoma zaidi na baadaye wanapata daraja takatifu na kuwa mapadre au maaskofu kabisa. Mfano mojawapo ni shirika la Mtakatifu Agostino. Waagustiniani wote ni watawa, lakini baadhi yao ambao walisikia tena wito zaidi ya utawa waliendelea na masomo, na tunao mapadre, tunao mpaka maaskofu. Tuna Askofu Stefano Msomba, ni Mwagustiniani, ni mtawa yule. Naamini sasa umeshanielewa, asante sana. Tuendelee na neno la nne. Neno la nne ni walei. Nini maana ya walei? Walei ni waamini wote wasio na daraja takatifu na pia sio watawa. Kwa mimi ni mlei, sina cha daraja takatifu, sio mtawa. Kwa hiyo walei ni sisi waamini wa kawaida, hatuna daraja takatifu, hatujatolea maisha yetu wakfu kama walivyo watawa. Basi sisi ndio walei sasa wa kawaida. Na mimi nimeshanielewa vizuri, na sasa utaendelea kuyatumia vizuri na kwa ufasaha maneno haya. Naomba ukawe balozi kwa wengine kuwafundisha ambao wanachanganya, na wewe usichanganye tena kama kabla. Asante sana kwa kunisikiliza na kushukuru sana. Mungu akubariki sana. Tumsifu Yesu Kristo.